Serikali inalenga kuimarisha ushirikiano na mashirika ya kibinafsi kwa lengo la kuboresha miundo msingi nchini. Akizungumza wakati wa hafla ya kutoa tuzo kwa wafanyakazi wa shirika la Moja Express linalosimamia barabara ya mwendo kasi ya Nairobi Expressway, waziri wa barabara na uchukuzi Kipchumba Murkomen amesema ushirikiano huo ulitumika katika ujenzi wa barabara hiyo ambao ni mradi unaovutia wawekezaji wengi. Isitoshe, waziri huyo amesema ujenzi wa barabara inayounganisha bustani ya Green Park na barabara ya Nairobi Expressway unatarajiwa kukamilika katikati ya mwezi Januari mwaka ujao. Barabara hiyo imepunguza pakubwa msongamano wa magari kutoka mtaa wa Westlands hadi Mlolongo.
Traffic policy, the toll rate, we accept complaints.
26 million vehicles have exited from the expressway. I was told that the calculation of the numbers is based on when you exit. So you get the returns in the evening or how many cars have exited from different exit points, and we have 26,000. We have also been told that it is historic. Mr. Steve has told me, even in China, this has never been witnessed, that you have 200,000 users who have subscribed to the electronic toll collection ETC service. 200,000 in just slightly over a year. And we have about, did you say 500 or so per day, people now still applying for the ETC machines. This is also historic in every sense. So as a matter of fact, to have an expressway that Kenyans
Na imekuwa